Uende hii. Kama wewe una malengo ya watoto wako wasije wakaangaika ukiwa mzee, wasije wakaanza kuchangishana michango ya wewe kwenda hospitali, basi hutakiwi kufuata hizi principle. Yaani hutakiwi kuacha. Tena kama wewe ni kijana ndo unatakiwa ufate zaidi ili uwe na nguvu ya kufanya ili uweze kutimiza malengo yako. Principle ya kwanza, hakikisha unajua unachokula ni nini na kinaenda kukusaidia kitu gani kwenye mwili. Kwa sababu kuna msemo unaosema hivi, kifo kinaanzia tumboni. Kifo kinaanzia tumboni. Huu msemo nilutafakari sana, nilusomaga tu kwenye kitabu fulani, nikautafakari sana sana, lakini kadiri ninavyoendelea kujifunza mambo, kufanya utafiti, ninagundua kweli ule msemo ulikuwa na maana yake, kwamba 99% ya magonjwa mengi yanayoua watu duniani, tuchukulie hapa kwetu Tanzania, asilimia kubwa watu wanakufa na presha, watu wanakufa na kisukari, watu wanakufa na magonjwa ya moyo, watu wanakufa kwa magonjwa ya figo, watu wanakufa kwa magonjwa mengi. Lakini ukija kufuatilia hayo magonjwa, chanzo chake ni lishe mbovu. Chanzo chake ni lishe mbovu. Manake huyu mtu aliruhusu chakula kibaya kuingia tumboni mwake. Aliruhusu chakula kibaya kuingia katika mwili wake. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kuishi maisha ya afya tele, hakikisha unakuwa mwangalifu sana unapoamua kwenda kula chakula. Hakikisha unakuwa mwangalifu. Kuwa selective, sio kila chakula wewe unatakiwa ule. Sio kila chakula kimeumbwa wewe ule, hapana. Vingine vimeumbwa kwa ajili ya wanyama na wewe unakula. Vingine vimeumbwa kwa ajili ya watu maalum na wewe unakula. Kwa hiyo kuwa makini na kile unachokula. Na mimi huwa nasisitiza sana, kula chakula halisi, usile bidhaa. Kula chakula halisi, usile product, usile bidhaa. Kula chakula halisi, kula protini. Chakula halisi hapa nakutajia. Chakula halisi hapa tunaweza tukasema mfano wake nyama, chakula halisi, mayai, chakula halisi, samaki, chakula halisi, dagaa, chakula halisi, mboga za majani, chakula halisi, maziwa, ana hapa nazungumzia maziwa mtindi, chakula halisi. Kwa hiyo kula hivi vyakula, kula miogo, chakula halisi, kula magimbi, chakula halisi, maboga, chakula halisi, viazi vitamu, chakula halisi. Kuna watu wananiuliza sasa, umesema viazi vitamu, je viazi mviringo? Achana na viazi mviringo, vitakupeleka vibaya. Kula viazi vitamu. Hivi ndivyo vyakula halisi. Hivi ndo vyakula unavyotakiwa kujenga tabia ya kuvila hivi vyakula. Usile chochote. Acha kula wali, acha kula ugali, acha kula vyakula vya nafaka vya aina yoyote ile. Acha kabisa. Hivi ndivyo vyakula vinavyosababisha watu wengi sasa hivi wateseke. Ndivyo vyakula vinasababisha watu wateseke na presha, wateseke na kisukari, wateseke na madonda ya tumbo, wateseke na bawasiri, wateseke na magonjwa mengi, uzito mkubwa, kwa sababu ya kuendekeza kula wali, kula ugali, kula chapati, kula mandazi, kula keki, kula tambi, kula whatever. Kwa hiyo unatakiwa kuweka mpango rasmi wa kuacha kutumia vyakula vya wanga aina yoyote ile. Lakini jambo la pili unalotakiwa kuzingatia ni kuacha matumizi ya vyakula vya sukari. Matumizi ya vyakula vya sukari. Achana na sukari yoyote ile kuingia ndani ya mwili wako. Achana kabisa. Kwa hiyo, na hapa huwa watu wanasema, mimi natumia asali na kula matunda. Sawa, kwenye asali kuna sukari ambao tunasema ni sukari asilia. Kwenye matunda kuna sukari ambao tunasema ni sukari asilia, fructose. Tunaenda zaidi kwenye maziwa.
Kuna sukari ambayo inaitwa galactose. Hizo zote ni sukari asilia, lakini huwa anasema hivi, mwili wetu hauna uwezo wa kutofautisha kwamba hii ni sukari asili, hii ni sukari siyo asili, hii ni sukari itokanayo na maziwa, hii ni sukari itokanayo na matunda, hii ni sukari itokanayo na asali, hii ni sukari itokanayo na inayotengenezwa viwandani. Mwili hauna uwezo wa kugundua hilo, mwili hauna uwezo wa kutofautisha hivyo. Mwili wenyewe unachokifanya ni kuchakata sukari, haijalishi ni sukari ya aina gani, haijalishi ni sukari ambayo imetoka kwenye maziwa. Ndio maana pia maziwa fresh sio mazuri kwa afya yako. Maziwa fresh sio mazuri kwa afya yako. Najua nitaibua mjadala mwingine hapa, ila ndo unatakiwa kujua vitu sahihi vya wewe kutumia. Kwa hiyo achana na masuala ya sukari. Matunda yenye sukari nyingi achana nayo. Tafuta matunda ambayo sukari yake ni kidogo. Unaona? Vyakula vyenye sukari nyingi achana navyo. Vyakula vyenye sukari za kusindikwa viwandani achana navyo kabisa. Achana navyo. Soda achana nazo. Energy drink, sijui bia, sijui juice, fresh juice, sijui juisi za kusindikwa viwandani achana nazo, kwa sababu yote hiyo ni sosi ya sukari kwenye mwili. Na sukari ikishaingia kwenye mwili haina namna nyingine ya kutunzwa. Ni lazima aidha ibadilishwe iwe chanzo cha nguvu ndani ya mwili au ihifadhiwe katika mfumo wa mafuta. Na taratibu, na kwa utamaduni wetu tunakula sukari nyingi mpaka inabaki ya ziada, yani ya ziada inakuwa nyingi kuliko ambayo inaitakiwa kwenye mwili. Kwa hiyo tunakuwa na mafuta mengi ya ziada, mengi sana ya ziada. Na ndio maana kama umeamua kufanya marekebisho ya mwili wako na una changamoto ya kuwa na mafuta mengi katika mwili wako, basi huna budi kufanya programs zitakazofanya mwili wako uingie katika mchakato wa ketosis, mchakato utakaochoma mafuta ya ziada kwenye mwili wako kwa kutumia mwili wenyewe pasipo kuhusisha vitu vyovyote vile. Kwa hiyo achana na sukari ya aina yoyote. Na jambo la tatu unalotakiwa kulizingatia ni kukwepa matumizi ya mafuta yatokanayo na mbegu. Kwepa matumizi ya mafuta yatokanayo na mbegu. Mafuta yatokanayo na mbegu. Acha kutumia mafuta ya alizeti. Najua na penye hapa ni mjadala mwingine. Acha kutumia mafuta ya alizeti. Focus sana katika kutumia mafuta ya mzeituni, mafuta ya wanyama, samli, siagi na kadhalika. Focus sana katika kutumia mafuta ya nazi, mafuta ya mawese, mafuta ya parachichi na kadhalika. Achana na mafuta ya mbegu, itakusaidia kuimarisha afya yako. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujifunza kukifanya kama unahitaji kuwa na afya njema na kuishi maisha marefu ni kuacha kula mara tatu au zaidi kwa siku. Acha kula mara tatu au zaidi kwa siku. Weka utaratibu wa kula mara moja au kula mara mbili kwa siku. Kama mimi nishajiwekea utaratibu, huwa nakula mara moja kwa siku tu. Saa 12, kati ya saa 12 saa 1 ndo muda wangu wa kula daily, mpaka mwili ulishaelewa. Kwa hiyo weka utaratibu huo. Hii itakusaidia sana mwili kujisafisha, utakusaidia sana mwili kuingia katika ketosis, lakini mwili utaingia katika kitu kinaitwa autophagy. Autophagy ni ile hali ya mwili kuondoa seli zote zilizoharibika, seli chakavu kwenye mwili na kuzalisha seli mpya. Ndio maana unaweza ukaona mtu ni mzee, lakini ukimwangalia ana yani sura yake kama ya kijana, mwili wake kama wa kijana, ana energy ya kutosha. Hizo ndo kazi za autophagy. Kwa hiyo ruhusu mwili wako uingie katika autophagy. Jizoeze kula mara moja au mara mbili kwa siku, itakuja kukusaidia. Tunaita intermittent Fasting. Hiyo ndo njia nyingine ambayo unatakiwa kujifunza ama kuifanyia kazi ama kudevelop tabia ya namna hiyo, itakusaidia sana kuishi maisha marefu. Lakini njia ya mwisho ambayo ninakupa leo ni kufanya mazoezi. Weka utaratibu wa kufanya mazoezi. Fanya mazoezi hata kama ni kidogo tu kwa siku, lakini fanya, hata kama ni dakika 10, dakika 15, fanya, tenga muda wa kufanya mazoezi, itakusaidia. Sasa katika vitu vyote nilivyovisema kuhusu lishe, usisahau kunywa maji. Usisahau kunywa maji. Kunywa maji mengi iwezekanavyo. Kunywa maji mengi iwezekanavyo.